Yes, mtazamaji kutoka katika uwanja huu wa Amani ambao unazinduliwa siku ya leo. Niko blessed sana kuona niko na my brother, lakini pia the most inspiration kwangu hata vijana wengine kwenye tasnia ya habari. Niko naye Salim Kikeke hapa, tusikilize naye comment zake kuhusiana na uwanja huu. Bwana, kwanza heshima yako Salim Kikeke.
Nashukuru sana bana, nashukuru sana, ndio.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Ya, uko hapa kwenye uzinduzi wa uwanja huu wa Amani. Pengine comment yako ni ipi kwa uwanja ambao umeuona na namna ambavyo umeona mwenyewe unazungumza kipi?
Nafikiri ni uwanja mzuri sana, uwanja una viwango vya kimataifa. Uwanja umeongezewa capacity ukilinganisha, ulikuwa unachukua watu 12,000, sasa hivi umefika unaweza kuchukua mpaka karibu 20,000 na kusimama. Running track nzuri kabisa, na kitu niseme kwamba huu uwanja pia utatumika kwenye Africa Cup of Nations ya 2027. Hii pitch unayoiona ni grade 1, lakini itakuwa upgraded na kuwa ya ubora wa hali ya juu kabisa wa viwango vya FIFA. Kwa hiyo nafikiri ni tukio kubwa sana, tukio la kihistoria, kazi ambayo inafanywa na serikali ya Dr. Hussein Mwinyi, kusema kweli ni kazi nzuri sana, na kama alivyozungumza, ukisikia akisema kwamba michezo ni uwekezaji mkubwa sana, lazima iangaliwe kwa angle hiyo, na ukiinvest, ukiwekeza zaidi, na ndio utapata returns nyingi zaidi. Kwa hiyo nafikiri kazi kubwa sana imefanyika, na uwanja utizame mwenyewe, uwanja unavutia, uwanja, mimi nimetembea viwanja vingi sana duniani na kusema kweli hii ni miongoni mwa viwanja vizuri ambavyo nimeweza kuviona.
Kwenye kutembea nchi nyingi ndio nilikuwa nataka nije huko kwamba kwa nchi ambazo umetembea na viwanja ambavyo vimeshuhudia, huu uwanja ungeufananisha kama na uwanja upi labda hata kwa mfano?
Huu uwanja unaweza kufananisha kwa sasa, unaweza kufananisha pengine na Amex Stadium ile ya Brighton kwa sasa, na mwelekeo jinsi unavyokwenda. Na hata roof yake unaiona kidogo, unaona kama zinashabihiana, lakini kusema kweli kama mimi nimecover Africa Cup of Nations nyingi tu, siwezi kukumbuka pengine kiwanja kizuri sana ukiacha labda Egypt. Lakini ukienda Equatorial Guinea, ukienda Gabon, ukienda Cameroon, wacha ule uwanja mpya ambao umeujenga Cameroon, kusema kweli uko katika, unaweza kusema katika viwanja vya juu sana vya bara la Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa maoni yangu mimi kama mtangazaji wa michezo na ambaye na cover sporting events, kusema kweli nimevutiwa sana na jinsi uwanja ulivyotengenezwa, jinsi ulivyofanyiwa ukarabati, jinsi ulivyofanyiwa, ulivyoboreshwa, unasisimua sana. Ukiingia uwanjani unatakiwa uhisi ndani ya moyo wako, na mimi nilivyoingia tu ndani ya huu uwanja nikajisikia vizuri sana, ndio kabisa.
Ya, Kikeke, tuzungumzie namna ambavyo uwanja tayari wa Benjamin umefungiwa kwa maana kwamba umeufunga mpaka tarehe 24 I think mwezi wa 11. Uwanja huu huenda ukaenda kutumika kwa vilabu vile vya Young Africans na Simba Sports Club. Pengine unadhani kimataifa watanufaika vipi, lakini pia katika kuwaleta hapa katika uwanja wa Amani?
Pitch nzuri sana. Kimataifa obviously hii ni uwanja wa nyumbani, na kama unavyoona jinsi structure ilivyotengenezwa, na ukisikia mashabiki wanavyoshangilia unaona kama wako karibu na pitch, na hakuna kitu kizuri kama kinachowapa support wachezaji kama kuhisi wako karibu sana na wachezaji, na nadhani kama mechi zitakuja kuchezwa hapa litakuwa ni jambo zuri sana kusema kweli, kwa maoni yangu, na nafikiri itakuwa advantage nzuri sana ya kuionyesha dunia pia kwamba Tanzania tuko tayari na tunaongoza kwa AFCON 2027.
Sawa, kwa kumalizia kabisa, maana umesubiriwa sana. Tumalizie kabisa, naomba uniambie kitu. Ni mchezaji gani aliyewahi kuvutia ukiwa unamtangaza kipindi hicho? Labda kwamba huyu mchezaji bwana, mimi duniani, sio Tanzania tu, duniani na Tanzania kwa ujumla. Mchezaji aliyekuwa mchezaji pendwa wa Salim Kikeke kama shabiki wa mpira.
Mimi bana nitakuwa very biased, lakini kitu nachoweza kusema ni kwamba hakuna furaha ambayo nilisikia siku natangaza fainali ya kombe la FA ambayo Aston Villa walikuwa wanacheza na Manchester City kwenye dimba la Wembley na Mbwana Samatta akiwa anacheza. Kusema kwangu mimi binafsi ni kitu ambacho cha kuvutia sana, na Samatta akafunga goli, utasema nini? Ni kitu ambacho nilikuwa nafikiri ni ndoto, lakini kimekuja kutokea kwamba natangaza katika ligi kubwa kabisa duniani na ina mchezaji kutoka nyumbani kwetu Tanzania. Kusema kweli, hiyo kwangu mimi ni kitu ambacho sitaweza kusahau na ni historia katika maisha yangu ya utangazaji.
Sawa, shukrani sana Kikeke.
Asante sana bwana, nashukuru.
Yes, yule mtazama hapo alikuwa ni Salim Kikeke, mtangazaji ambaye ameinspire vijana wengi, lakini pia kama unavyoona alifanya makubwa kwenye tasnia ya habari. Umemsikiliza kile ambacho amekizungumza, anakuambia goli la Ali Bwana Samatta Ilimfurahisha sana na anasema ndo mechi pekee ambayo ilimfurahisha ya Aston Villa dhidi ya Manchester City. Ni mechi pekee ambayo ilimfurahisha katika maisha yake yote ya utangazaji, alipolitangaza lile goli, lakini pia alipotangaza ile mechi. Huyu ni Salim Kikeke kutoka hapa katika uwanja wa Amani, ambapo sasa tunasubiri performance ya mwanamuziki Diamond Platnumz, na hayo ndio ambayo tumeyasikiliza kutoka kwake. Bye bye, mimi ni Tony Alex, nyuma ya kamera yupo Salim kuhakikisha sisi tunapendeza.